Jamani, kama kawaida yangu mdada wa mjini, shindikana la mtaa.
Asante.
Leo naletea mambo dada. Wanaume mnakera mnaboa
haswa, kabisa.
Nipe dada.
Mimi tena Chautamu, Tamu ya jiji. Hivi nataka niongee. Ngoja kwanza nikuulize kitu ndugu yangu. Nashindwa kuyaelewa. Wanahisi sisi labda ni nini? So watu au hatuna hisia. Maana mwanaume anakuja hakuandai dada, hafanyi maandalizi yoyote, anakuja tu kama tuseme nini?
Kama gogo. Yaani muda wote tu twende.
Twende nini?
Twende nini? Nini lakini kaka? Au mpaka unataka ipite reli ile?
Nikwambie sasa, na hao wanaume ambao hawajipendi. Mwanaume jasho, yani ukipita tu
Haswa. Beberu.
Mwanaume ananuka mdomo dada. Jamani.
Suluhisho moja kakaangu.
Jipende, kuwa smart. Sisi watoto wazuri tupo, tunatakiwa ujipende uwe smart. Unajua kuna mwanaume mwingine ndugu yangu ukimuona tu.
Kwanza
Yaani kwanza mwili wenyewe unadai unasema yes.
Kweli? Nyinyi? Unakuta kwanza mwanaume hana mambo mengi, yani kanyoa kitu fulani hivi. Alafu yani hana mambo mengi, anaswaga sana. Mimi sipendi mwanaume ambaye anaswaga sana. Ni uwe smart lakini
Zinaboa, of course zinaboa. Kiasi, yani swaga zisiwe nyingi sana. Zikiwa nyingi unajua kila kitu kinataka kwenda kwa kiasi.
Kipi cha kufanya kakaangu? Kwanza uwe smart. Bro, uwe smart. Yaani ukiwa smart hata kama demu, yani hata kama uwe mbaya vipi, ukiwa smart bro utaeleweka. Cha pili, uwe romantic. Yaani wewe yani hata mtu mke, yani unakuja tu unachukua, yani kama kuku unachukua hivyo. Yaani unatuonaje?
Halafu huwa anahisi kwamba akishakupa hela, either ni 10,000, sijui ni 20,000, hapo ndo basi. Akifika anataka achomeke, achomoe, aondoke. Jamani, mwe mnajali kuhusu sisi. Mnavyotuacha katika hali ile mnajizalilisha nyie wenyewe. Jamani.
Kwanza ukimaliza hata leta maneno fulani. Baby, unajua ni mzuri. Yaani sijai kumuona mwanamke kama wewe. Afu wewe ndio mwanamke wa kwanza kuona matako yangu. Kwani ukimaliza maliza maneno kama hayo bro. Haya tunayoyaambia mzingatie. Demu, yani demu wako hawezi kukuambia maneno kama haya bro. Mimi nakwambia nichukulie vyovyote, lakini nakwambia ukweli. Zingatia maneno haya.
Sisi tunawapenda, tunawajali. Maana sisi ni kama pia tuna kaka, tuna wajomba, tuna watu wengine na pia tuna wapenzi. Ndio maana haya mambo tunawaambia kwa manufaa yako. Kwenye kipindi cha leo ulikuwa na mimi Chautamu, Tamu ya mjini na
mtoto wa mjini, shindikana la mtaa dada, ndimu kata shombo.
Hadi wakati mwingine, kwa heri.